Mpendwa mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu leo kusikiliza historia ya mtakatifu wa leo Oktoba 23, Mtakatifu Yohane Capestrano, padre na mtawa Mfransisko. Mwishoni mwa karne ya 18, ufalme wa Naples ulikuwa ni sehemu ya vita vingi. Mmoja ya wale walioorodheshwa kupigana vita alikuwa ni sharifu wa Kijerumani, wengine wanasema alitoka Ufaransa, ambaye alimuoa binti mchaji wa Mungu huko Capestrano na kufanya makazi yake pale. Mtakatifu Yohani alizaliwa na wazazi hawa Juni 24 mwaka 1385 na baadaye alijulikana kama Capestrano kutokana na mahali alipozaliwa paliitwa Capestrano. Baada ya masomo yake ya sheria katika chuo kikuu cha Perugia, alikuwa mwanasheria huko Naples, ambapo alipata sifa kubwa kutokana na uaminifu na uwezo. Hivyo kwamba Mfalme Ladislaus mara kwa mara alimuita kwa ushauri. Hata kabla ya kufika umri wa miaka 30, mfalme alimfanya kuwa gavana wa Perugia. Akiwa ameonja mazuri ya ulimwengu huu, alionja pia misukosuko yake. Alikimbia miji jirani ambapo vita ilikuwa imezuka ili kufanya mpango wa amani. Alikamatwa kwa hila, akafungwa minyororo mizito na kutupwa gerezani. Hakuna aliyejishughulisha kumtoa. Katika hali ya kushangaza, mmoja akiwa amezungukwa na mwanga alimtokea akamuita atoke katika ulimwengu huu usio na msimamo na aingie katika shirika lake. Capestrano alimjibu, sijawahi kufikiria kuishi maisha hayo. Hata hivyo, kama Mungu anataka nitatii. Kwa gharama kubwa sana alipata uhuru wake na akaomba kuingia katika konventi ya Wafransisko huko Perugia. Baada ya majaribu makali ya unyenyekevu wake, alipata vazi la kitawa mnamo Oktoba 4 mwaka 1416. Tangu hapo alijali zaidi kuondokana na utu wa zamani na kuvaa utu mpya katika haki na utakatifu. Kwa sababu ya mazingira ya pekee ya kuitwa kwake, alipata majaribu mengi, lakini fadhila zake na wito wa Mungu vilimwagizia njia zaidi. Toba kali, utii mkamilifu na ibada kwa mateso makali ya Kristo vilimfanya wa pekee miongoni mwa ndugu zake. Alikuwa pia na ibada na alikuwa na uhakika kwamba bila msaada wake asingeweza kupata ushindi. Alipoanza masomo ya teolojia chini ya Mtakatifu Bernardino wa Siena, mara baada ya kuweka nadhiri zake, alionekana kama alipata elimu hii zaidi kwa msaada wa Mungu kuliko nguvu za kibinadamu. Hivyo kwamba mwalimu huyu alisema, Yohani anafanikiwa zaidi awapo usingizini kuliko wenzake wanaosoma mchana na usiku.
Mtakatifu Yakobo wa Marches alikuwa mmoja ya wanafunzi wenzake. Inaonekana kwamba Mungu aliwaleta hawa watu watatu pamoja kuunganisha juhudi zao ili kushika kanuni kikamilifu na kupambana na ukosefu wa maadili wakati ule. Hata hivyo, Capestrano alipata kuwa shujaa wa pekee zaidi katika mapambano haya. Akiwa bado shemasi, alitumwa kuhubiri mwaka 1420, lakini hapo tu mwaka 1425 alianza kazi yake ya kitume. Alianzia Italia kwa kupambana na uovu. Maisha yake ya mwanzoni yalimfanya atambue ubaya wa maovu, ambapo sasa alisimama na kupambana nayo kama Eliasi mwingine. Maneno yake ya kuchoma na utakatifu wa maisha yake yalileta miujiza dhahiri ya uongofu. Watu walitoka kila upande kumsikiliza. Muda mfupi hakuna kanisa lililoweza kuchukua makundi hayo ya watu. Wakati mwingine watu 50,000, 80,000 na hata zaidi ya 100,000 walikusanyika kuzunguka jukwaa la mahubiri katika viwanja na mashamba makubwa kusikiliza mahubiri yake. Kuonekana kwake tu kuligusa mioyo yao. Mhubiri huyu mtakatifu aliweza kuonesha vizuri utukufu wa Mungu na haki yake, upotovu na wa maovu na uzuri wa fadhila, mateso ya Kristo, nguvu na jina la Yesu na upendo wa Bikira Maria, hivyo kwamba hata wakosefu sugu waliweza kuongoka na waasi na wapinzani wa imani walimrudia Mungu na kanisa. Aliombwa kwenda sehemu mbalimbali. Huko alipokelewa kama malaika toka mbinguni. Lakini katika hali hii ya mapokezi ya heshima na mtumishi wa Mungu alikuwa akisema, sio sisi, e Bwana, sio sisi, bali jina lako litukuzwe. Mara moja Papa alimpa dhamana ya kazi ya kupinga kikundi fulani cha kizushi, na mafanikio makubwa ya kazi hii ya baadaye yaliwafanya mapapa Martin wa tano, Eugeni wa sita, Nikolaus wa tano na Kalistus wa tatu kumtuma kama balozi wa Papa huko kaskazini na kusini mwa Italia, Sisilia na nchi nyingine ili kuhubiri dhidi ya maadui wa kanisa. Miaka mitano ya kazi yake ya kitume alifanya huko Ujerumani. Mfalme Mkuu Frederick wa tatu alimwomba Baba Mtakatifu mwaka 1451 kumpeleka misionari huyo kushughulikia uzushi wa Hustes. Yohani alishika njia kwenda Vienna kupitia Karithia na Styria. Kutoka hapo alienda Bohemia, Moravia, Silesia, Bavaria na Urusi. Miujiza ya kustajabisha ilithibitisha maneno yake. Aliponya wagonjwa wengi, aliwafufua wafu na kwa kutumia joho lake alilotandaza juu ya maji, alivuka mito pamoja na wenzake. Kuona miujiza hiyo, baadhi ya wazushi wagumu walioongoka na vijana wengi waliomba kuingia shirika. Katika kipindi hiki cha kupambana na maadui wa kanisa nyumbani, hatari kubwa ilizuka nchi nyingi na kutishia kanisa lote. Muhamedi wa pili aliteka Konstantinopo mwaka 1453 na alidhamiria kulazimisha Wakristo wote wa Magharibi kufuata dini ya Kiislamu. Wakati huo lengo lake la kwanza lilikuwa ni Ujerumani. Alikuwa tayari amekwishafika Hungaria na alikuwa akielekea ngome ya Belgrade. Uwezekano wa kuiokoa ulionekana mdogo. Matumaini ya kuiokoa yalikuwa mikononi mwa Capistrano. Alifanya kazi ya kuhamasisha wafalme na watu kuungana katika vita ya msalaba kupambana na Waturuki. Papa Kalistus watatu alitangaza vita hii ya dini na kumteua Capistrano kuihubiri. Ingawa sasa alikuwa na umri wa miaka 70 na akiwa amedhoofishwa sana kwa kazi na kujinyima kiasi kwamba alionekana kubaki ngozi na mifupa, aliondoka haraka kama mjumbe wa Kristo kwenda Ujerumani na Hungaria, akikusanya waliojitolea katika vita dhidi ya maadui wa Ukristo. Pamoja na jeshi alilokusanya, alienda haraka huko Belgrade kumsaidia askari hodari Hunyadi. Jeshi la maelfu kadhaa ya Waturuki waliweka kambi mbele ya ngome, lakini Capistrano hakuruhusu hilo limwogopeshe. Akiwa anajiamini kutokana na jina la Yesu ambalo askari walipewa kama bendera yao, akiinua msalaba juu, ambapo juu yake kulikuwa na bango lililoandikwa jina la Yesu. Akiita jina hilo takatifu mara kwa mara kwa sauti kubwa, aliongoza jeshi hili dhidi ya maadui ambao walikuwa wenye nguvu mara 10 zaidi ya Wakristo. Lakini uwezo wa Bwana wa majeshi na nguvu ya jina lake takatifu vilidhihirishwa kiajabu. Waturuki wengi zaidi waliuawa na majeshi shupavu ya Kristo, na wengine walikimbia kwa hofu. Hivyo Ukristo huko Ulaya kwa mara nyingine tena uliokolewa. Ushindi huu mkubwa katika sikukuu ya Mtakatifu Maria Magdalena mwaka 1456 ulikuwa kilele cha kazi ya Yohani. Muda mfupi baadaye aliugua na alifariki katika konventi ya Kifransisko ya Iloki huko Hungaria Oktoba 23. Mungu alimtukuza kwa miujiza mingi. Baada ya kifo chake, Papa Alexandra wa 8 alimtangaza mtakatifu mwaka 1690. Mtakatifu Yohane wa Capistrano aliwahi kusema, maisha ya makleri hayana budi kuwa mfano kwa wengine, wakionyesha jinsi tunavyopaswa kuishi katika nyumba ya Bwana. Tafakari. Mtakatifu Yohane wa Capistrano aliwahi kusema, maisha ya makleri hayana budi kuwa mfano kwa wengine, Wakionyesha jinsi tunavyopaswa kuishi katika nyumba ya Bwana. Niliyekuletea historia ya Mtakatifu Yohane wa Kapestrano ni mimi mseminari Josephat Kes wa kituo cha malezi cha Mtakatifu Karoli Lwanga Karanga, Jimbo Katoliki la Moshi. Mtakatifu Yohane wa Kapestrano, utuombee.
Wastahili sifa Bwana, wema wako Bwana hauna mipaka. Juu ya watu wote, watu wema hata wabaya. Juu ya watu wote, watu wema hata